Leo hii serikali ya William Ruto sasa amepata wafanyikazi. Kazi atapangiwa kazi vile inavyotakikana. Wale ambao alikuwa nao walikuwa sio wachapakazi sahihi, hata najua wale vijana wa Gen Z sahihi watarudi kwa line. Asanteni sana.
Mheshimiwa Wambua.
Wanabunge, wanabunge na wasalimu nyote, hamjambo. Kwa majina naitwa Charles Ruben, mwanachama wa bunge la uwazi wa Changamwe. Mheshimiwa Spika, kwa yale nimeyaona leo kulingana na uteuzi wa mawaziri, mimi kama mbunge wa Changamwe nimeona aibu kubwa sana. Mheshimiwa, hatuwezi sema tunataka tuchaguliwe watu ambao sio waizi. Na kile kirende leo nimekiona cha wale watu wamechaguliwa leo ni waizi tupu, wakora. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nikisema na kuanza hivi juzi, Mr. Speaker, ukiangalia wale wote wameteuliwa leo, wale wote magavana wameteuliwa leo walikuwa magavana. Niambiwe ni nani ambaye afuatwi na DCI? Niambiwe mmoja wale magavana wamechaguliwa leo wakiwa watatu, ni nani mmoja afuatwi na DCI? Joho hata mwenyewe gavana wa Mombasa alipoulizwa kwa nini Mombasa yaelekea mahali pabaya, alisema nisiulizwe mimi, iulizwe Joho mwenyewe. Mvurya mwenyewe alikuwa kwa ile past waziri ambao wametoka. Kwa nini ametolewa kama alikuwa ni mtu mzuri? Mheshimiwa Spika, nasema hivi, kwa saa hii wenzetu wale wako kwa ODM wanafurahia, manake sasa ndo nimekuja kujua ni kwa nini Wakamba wote tunaambiwa tunafuata kipofu na hiyo hali tuingilia kwa shimo. Leo ndo nimejua Wiper tunaelekea kwa shimo, wakati tulikuwa tunafuata mahali tumbo yake inashiba, bora akuwe ndani. Na ni hivi majuzi tu tuliona Gachagua akisema, Mheshimiwa Spika, hivi majuzi tumeona Mheshimiwa Gachagua Deputy President akisema atakuwa anazurura pale State House akizuia huyu mlafi asiingie na asipenye, lakini mwisho akazuia Kalala akapenya. Mheshimiwa Spika, hata tunaomba radhi sana Wakamba kwa kufuata kipofu. Niko na uchungu sana na huyu mzee, Mheshimiwa Spika. So nikitaka kumalizia, Mheshimiwa Spika, nasema hivi. Time has arrived kwa wana wa Gen Z waone ule kiongozi amesimama na wao, na ule kiongozi ambao hataki tumbo lake, na ule kiongozi anataka kusimama na corruption iishe Kenya hii. Ule kiongozi anasema msichague watu waingie kwa serikali ambayo ni ya ufisadi mtupu. Manake Raila Ruto mwenyewe alisema nitalete uso, nitalete new faces. New faces ni Joho, new faces, kijana handsome. Ama alikuwa anamaanisha hivyo? New faces ni akina Oparanya, mzee kabisa. New faces. Umeona Mgiriama hapo? Mvurya sio Mgiriama, Mvurya ni Mdigo. Ni Mdigo. Umeona ndugu zetu, umeona wale wao wamechaguliwa ni wangapi ambao wamerepresent the face of the Kenya? Ni wangapi? So Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi. Wana Wiper tumeachwa yatima, lakini tuko na kiongozi wetu. Tutamfuata hadi mwisho. Bora kile ninaomba kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kama anaweza ona hii kitu leo hii, asimame gangari mpaka mwisho. Kiti kimeachwa wazi na tunakuja kukichukua bila.